Karibu Tuzo Online.
Ndio, habari?
Naongea na Mjerumani, meneja yake na Harmonize.
Ndio.
Kuna message kidogo imesambaa mtandaoni kutoka kwa mtangazaji wa kipindi cha ICU Maimartha akidai kwamba ametumiwa maneno makali na Harmonize, lakini vile vile ameachia screenshot zikionyesha kwamba Harmonize alimtumia ujumbe wa kumtisha katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa WhatsApp. Na nimeongea na Maimartha sasa hivi anadai ni kweli ametumiwa huo ujumbe, lakini na maneno mengine ya kumtishia maisha. Je, uongozi mpaka sasa hivi mna taarifa yoyote ya kuitwa polisi?
Hatuna.
Na kuna taarifa yoyote labda Maimartha ameiwasilisha kwenu?
Hapana.
Kutokana na huu ujumbe ambao unaonesha kwamba ni namba ya Harmonize, lakini vile vile Harmonize kamtumia ujumbe wa kumtisha Maimartha, nyinyi kama uongozi labda mmepata kufahamu nini hasa kinaendelea kati yao wawili?
Kwa sababu ni swala ambalo halijaletwa kwetu kiofisi, hatuwezi kulizungumzia kwa sasa. Itakapoletwa kama malalamiko tutalifanyia kazi.
Okay, lakini Maimartha amesema kwamba ameshafikisha malalamiko yake polisi Kawe. Je, kuna taarifa yoyote ya nyinyi kuitwa hapo kituoni Kawe?
Hatuna taarifa yoyote.
Okay.
Hatujaitwa na polisi wala hatujatafutwa na Maimartha. Kwa hiyo kwa sasa hatuwezi kulizungumzia mpaka litakapokuwa rasmi.
Okay. Labda kwa faida ya mashabiki wa Harmonize, kitu ambacho kimeandikwa na Maimartha na kumtagi Harmonize mwenyewe, huoni kama management mnatakiwa mzungumzie kitu kwa sababu inaweza ikamharibia msanii?
Unajua hatuwezi kujibu kila kitu na mashabiki zetu wana hisia tofauti tofauti na mambo mengi yanayoendelea.
Ndio.
Kwa hiyo hatuwezi kujibu kila kitu, hatuwezi kuzungumzia kila kitu, lakini pia hatuwezi kuzuia watu kusema ama ku express feelings zao kuhusiana na mambo mengi yanayoendelea.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunachoamini ni kwamba Harmonize anatengeneza kazi nzuri ambazo zinakidhi haja ya mashabiki. Hayo mengine tunawaachia mashabiki. Na kama nilivyosema, kama kuna masuala yote ambayo ni ya msingi na ya kufanyia kazi, tutayafanyia kazi pale yatakaporasimishwa.
Okay.
Kwa sasa hatuwezi kuzungumzia chochote.
Okay. Basi nikutakie siku njema.
Nashukuru sana.
Okay. Huyo ni meneja yake na Harmonize anaitwa Mjerumani, na tumeweza kumpigia simu kutokana na story ambayo imetokea mtandaoni dakika chache zilizopita, ambako mtangazaji wa kipindi cha ICU Maimartha wa Jesse yeye alitumia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kuandika kwamba kitu ambacho ametumiwa na Harmonize, Harmonize amemtumia matusi, lakini vile vile Maimartha yeye aliandika kwamba ana jambo lake, jambo lolote baya litakalomtokea basi moja kwa moja Harmonize ndiyo anahusika. Hii ni kutokana na matusi yake yeye mwenyewe aliyoyatoa kwangu, akimaanisha Maimartha kwake. Wewe labda nikwambie kwamba matusi, kejeli, jinai, kutishia maisha, yote hayo nimeyarekodi tayari, nimeshafanyia utaratibu wa kisheria na kufungua kesi, na sasa acha tukutane mahakamani. Ameandika hivyo Maimartha kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Lakini vile vile tumepata nafasi pia kuongea na Maimartha na kuelezea kwamba tayari ameshapeleka kesi hiyo ama kesi hiyo ya madai kituo cha polisi Kawe. Amefungua kesi hapo na muda wowote basi Harmonize anaweza kuitwa na kituo cha polisi Kawe. Lakini vile vile meneja yake na Harmonize Mjerumani amesema hawajapata taarifa yoyote kutoka kituo chochote cha polisi. Mimi naitwa LATY na hii hapa ni CFM.